Usipojua tafsiri, huwezi kupata maana. Usipojua maana, huwezi kujua thamani. Na thamani imebeba kusudi. Kusudi ndiyo nguvu ya ushawishi wa mtu, na hayo ni maisha yake. Kwa hivyo, anza na tafsiri. Waweza kuniuliza, je, Bi Kerubo, tafsiri ni nini? Tafsiri ni uwasilishaji wa matini kutoka lugha asili hadi lugha lengwa. Tuna aina nyingi za tafsiri, miongoni mwao pakiwa ni tafsiri sisisi, yani literal translation. Kuna tafsiri semantiki, tafsiri kimawasiliano, tafsiri neno kwa neno, yani word by word. Kuna tafsiri muundo, tafsiri huru na tafsiri maana. Tutakuja kuangazia haya kwa undani, lakini sasa tuweze kujua na kujijuza tafsiri kama njia ya mawasiliano, kama njia ya kueneza utamaduni, tafsiri kama njia ya kujifunza lugha, tafsiri kama mbinu ya kukuza lugha lengwa na kadhalika. Ungana nami huko Teachkrest hadi mwisho. Karibu. Kama tulivyoanza kusema, mawasiliano ni ile hali ya kupokezana ujumbe kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, na tukaweza kuchambua mchakato wa mawasiliano tukitumia watu kama Weber na Hybels wanasema nini. Hivi leo tunataka tuangalie tafsiri kama njia ya mawasiliano. Tunajua kwamba tafsiri inatumika katika vyombo vya habari pakiwemo runinga, redio ambayo pia huitwa rungoya, magazetini, na hivyo hutumiwa kutangazia habari kote duniani pakiwemo BBC London, kuna Voice of Africa, Radio Beijing, kuna CNN, kuna idhaa zingine ambazo ni za kitaifa. Tuseme Kenya tuna KBC, tuna Inooro, tuna Citizen, KTN, Taifa Leo, Nation na kadhalika. Aidha, kuna mawasiliano yanayofanyika katika mtandao, na hapa ndipo unaona hata ukiwa katika mtandao, tuseme mtandao wa Twitter au wa Facebook, unaona kuna ile Google Translation ili kuweza kuwafikia wengi. Aidha, unaweza kutumia tafsiri ili kufanikisha haja yako ya mawasiliano katika uandishi wa makala ya kitaaluma na maandishi ya kitaaluma yakiwemo ya kisiasa, kiisimu, kiteknolojia, kiuchumi. Kwa mfano tulipokuwa tukiangalia sayansi ya lugha, yani isimu, tuliweza kumuona mtu kama De Saussure ambaye alikuwa ni mtaalamu wa isimu na kazi yake imeweza kutafsiriwa, na hivyo basi tunaweza kuitumia hata kwa lugha zingine pakiwemo Kiswahili. Unaona kulikuwa na majina kama vile universal language traits, yani ule sifa bia za lugha. Tukaweza kuona kulikuwa na language na parole, na hizi zote pia zinajitokeza katika Kiswahili. Kadhalika kuna utafsiri wa kazi za kifasihi ili kufanikisha mawasiliano. Kwa mfano utapata vitabu kama vile The Animal Farm kikiwa kimetafsiriwa kwa Kiswahili kikawa ni Shamba la Wanyama, ambaye alitafsiri ni mwenda zake Robert Shaban. Aidha, mawasiliano yanaweza kuwa ni mawasiliano ya kibiashara. Kumbuka kwamba tumeweza kushughulikia sajili tofauti tofauti na tukaweza kuona kwamba kuna mawasiliano ya kibiashara ambayo mara nyingi yalikuwa inahusisha watu kutoka jamii tofauti tofauti, na hivyo basi kuna haja ya utafsiri angalau maweze kuelewana. Na haswa sasa tulivyo, kuna ule utandawazi, na hivyo tunaweza kufikiana na kufanya biashara ulimwenguni kote, Yani soko ni guria, eh? Na hivyo basi tunahitaji tafsiri. Aidha hivyo basi unaweza ona kwamba unaweza kufanya biashara ya vyombo vya kielektroniki, kwa mfano fridge, yani jokovu, unaweza uza dawa, vifaa vya ujenzi na uhandisi. Kuna nyaraka za kibiashara, najua. Pia kuna mikataba ya kandarasia, yani contract. Pia unaweza kutumia tafsiri katika mawasiliano ya nyaraka rasmi na kumbukumbu za mikutano. Tuseme unapata kwamba tumekutana, tuseme kama ni Umoja wa Afrika ama Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani East Africa. Hayo yote lazima pawe na kumbukumbu za mikutano ambayo imeweza kufanyika, na hivyo basi tunahitaji utafsiri ili paweze kuwa na nakala katika lugha lengwa. Mikataba tuseme ya mahakama, tuseme ni mahakama kama ICC, yani mahakama ya jinai ya kimataifa ambayo inapatikana Hague kule Netherlands. Tunaona pia utafsiri unahitajika ili kuelewa yaliyomo kabla ya kutia sahihi. Usije tu ukawa kwamba hata uelewi kinachoendelea na wewe unatia tu sahihi. La hasha, lazima uweze kuelezwa. Ukiangalia ulimwenguni, kuna magonjwa kama vile korona, ukimwi, saratani yani kansa, haya yote Ebola, pana haja ya kutafsiriwa ili kupasha ujumbe muhimu kuyahusu. Katika harakati za kuhamasisha walimwengu. Tukiangalia tafsiri kama njia ya kueneza utamaduni, tunajua kwamba utamaduni ni mkusanyiko wa mielekeo, amali, itikadi na tabia za kikundi fulani cha watu ambao hupitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, yani culture is a set of all the values, the artifacts, behaviors, beliefs and traditions of a given community. Hivyo basi tunaona lugha ni utamaduni wa kikundi fulani ambapo utamaduni huo huhusishwa na masuala kama vile dini, falsafa, mila, desturi. Hupashwa kutoka kizazi kimoja kuelekea kingine kupitia lugha. Na hivyo basi tuseme kumekuwa na zile ndoa za mseto. Kuna haja ya kuwa na utafsiri ili kuweza kupashana utamaduni huu. Kwa mfano, wamishonari walipokuja katika sehemu za Afrika, waliweza kusambaza Ukristo ambao ilikuwa ni dini yao. Wakatafsiri Biblia, tunamkumbuka mtu kama Krapf, Ludwig Krapf, akitafsiri Biblia kutoka Kiingereza kuelekea lugha asilia. Pia kuna lugha za Kiafrika, akaweza kutafsiri nyimbo, hivyo tukawa na nyimbo za sifa, kuna vitabu vya kidini. Kwa mfano unapata kwamba kuna kwa wale watu ambao ni wanasabato, ni SDS, unapata kuna Steps to Christ. Kitabu hiki kimeweza kuwa kutafsiriwa hivi kwamba kuna vidato kuelekea kwa Yesu. Kuna kingine the Advent Family, unaona boma la Kiadventista. Hivyo unaona unaweza kutafsiri ili kueneza utamaduni huo katika jamii. Aidha tunaona pia Waislamu walipokuja pia wanatafsiri Quran kutoka lugha ya Kiarabu kuelekea Kiswahili ili kueneza ule Uislamu. Hivyo basi bila tafsiri dini haiwezi kuenezwa, huwezi kueneza ule utamaduni. Na pia ikumbuke kwamba kutokana na tafsiri, elimu na sayansi ya Wagiriki, Warumi, Waarabu na wote hao iliweza kusambazika kutokana na tafsiri. Ndiposa unapata kwamba hata tunajua maneno mambo kuhusu Plato na Aristotle. Aidha unapata kwamba Dhana za utamaduni wa Kiafrika zinaendelea kutafsiriwa kwa lugha kama vile Kiingereza na Kifaransa ili kuweza kuhifadhi tamaduni zile, kwa mfano kuhusu kupashwa kwa tohara na kadhalika. Na hivyo basi tunaona kwamba kutokana na tamaduni zile unaweza kuwaunganisha watu mbalimbali wanapokuja pamoja na inaonyesha kwamba kila jamii ina utamaduni wake ambao unaweza kuenezwa. Hivyo maandishi mbalimbali yangali yanatafsiriwa ili kunufaisha jamii za ulimwengu. Na watu wengine unapata kwamba hatujui kulikuwaje pale zamani. Na hivyo kutokana na tafsiri au jumbe ambazo zilikuwa zimeandikwa, unaweza kutafsiri na kupata ujumbe ulioko sasa. La tatu ni kwamba tafsiri ni njia ya kujifunza lugha. Tulipokuwa tukiangalia ujifunzaji wa lugha, tuliweza kuona kwamba katika mazingira ambapo lugha fulani inazungumzwa, humfanya mtu kufahamu tamaduni na desturi za jamii. Huwa mtu anaweza kujifunza lugha ya jamii fulani kutokana na mazoezi ya tafsiri. Labda anataka kujifunza tuseme Kinyarwanda, na nikauliza mtu paka huitwaje? Labda ni Kifaransa, madam inaitwa nini? Kwa Kiingereza itakuwa ni madam. Tafadhali, excuse me, itakuwa ni nini? Please itakuwa tafadhali. Hivyo kutokana na kule kutafsiri mtu anaweza kujifunza lugha. Hivyo basi tunaona mazoezi ya tafsiri yanaweza kujumuisha istilahi na msamiati wa lugha lengwa na sehemu za kisarufi. Na mtafsiri anapoendelea zoezi lake la utafsiri huzingatia vipengele vya lugha lengwa na lugha asili. Kwa mfano katika Kiswahili unajua licha ya kwamba umeweza kufanya ule utafsiri, zingatia ngeli. Nakumbuka kwamba ukienda kwa Kiingereza utaona kwamba kuna maneno ambayo yanazungumzia jinsia nyingine, lakini ukija kwa Kiswahili unapata kwamba maneno mengi hayana jinsia. Kwa mfano tukisema polisi ni hivyo tu. Hiyo kwa Kiingereza utakuwa na policeman, policewoman, na ili kuwa gender neutral, uwe sawa, kuleta ule usawa wa kijinsia, tunaamua kutumia gender sensitive words kama vile police ama police person. Hivyo tunaona jinsi lazima uzingatie vile vipengele vya lugha lengwa na lugha asili. Na kupitia mchakato huo, mtu anaweza kujifunza lugha kwa undani. Na mwanafunzi anayejifunza lugha kwa kutumia mazoezi ya kutafsiri hupata ufahamu wa lugha kwa kina zaidi. Tafsiri inapofanywa lazima utamaduni wa lugha uzingatiwe. Kwa mfano kwa Kiingereza unaweza sema we are married. Katika ukija kwa Kiswahili huwezi sema tumeoana. Inakuwa ni mume ambaye anamuoa mke. Hivyo mke anakuwa ni kama inakuwa ameolewa. Kupitia tafsiri mwanafunzi hutambua muktadha na njia mbalimbali za kukuza umilisi wa lugha, yani the competencies. Na stadi hizi hujidhihirisha katika kule kusikiliza, kuongea, kuandika na pia kuzungumza. Hivyo tunaona kwamba ule umilisi hujumuisha utamaduni wa jamii, na hivyo basi tunaona tafsiri ikiwa ni chombo cha kujifunza lugha kwa mwanafunzi na mtafsiri pia. Aidha mafunzo yanayojumuisha ni kama vile msamiati, sarufi na utamaduni. Kumbuka kwamba lugha ina vipengee, tukitoka fonolojia, uingie pale mofolojia, uingie sintaksia, pia tunaangalia semantiki na pragmatiki. Hivyo lazima uweze kuzingatia utamaduni ili kuweza kuzalisha sentensi nyingi iwezekanavyo. Jambo la nne la kuzingatia ni kwamba tafsiri ni mbinu ya kukuza lugha lengwa. Kwa nini tunasema hivi? Kumbuka kwamba tulipokuwa tukisoma uundaji wa maneno, unaweza kusoma mbinu ambazo zimeweza kutumiwa ili kujenga misamiati na istilahi katika lugha Ili kukidhi haja ya mawasiliano. Moja, kulikuwa na kutoa neno, kule kuambish, kufanya uambishaji wa maneno kutoka kategoria moja kuelekea nyingine. Kwa mfano ilikuwa ni kitenzi lima, tunaweza kupata mkulima, ukulima, wakulima kama nomino. Hivyo unaona zimeweza kugeuka kikategoria ama kimakundi. Haya, tukaweza kusema kwamba unaweza tumia ufupisho kama ilikuwa ni ukosefu wa kinga mwilini, tunaweza kupata neno kama ukimwi. Haya, tukaweza kuangalia ulutishaji pale ambapo neno linapata maana, unapanua maana yake iwe zaidi ya moja. Neno kama kupe ni kinyemelea, lakini unaweza kutumia kupe kumaanisha mtu ambaye anapenda kudoea na eh. Pia tukaweza kutumia akronimu, sauti, unaona zile onomatopia. Na pia tukaweza kusema kwamba unaweza kutumia tafsiri. Licha ya kwamba kuna wale ambao wanaweza kufanya mambo kama vile kutooa, hivi kwamba unaswahilisha neno, unailitoa kutoka muundo wa lugha nyingine kuelekea lugha nyingine. Kwa mfano ukitaka kutohoa neno kama unatia irabu za Kiswahili. Mfano neno office la Kiingereza liwe afisi ama ofisi. Hivyo basi umeweza kutia zile irabu. Kama ilikuwa ni hospital, unaona unatia irabu ili liweze kutamkika kama hospitali. Aidha unaweza kutumia tafsiri. Na hivyo basi tunataka kuangalia tafsiri kama mbinu ya kukuza lugha lengwa. Tunaelewa kwamba kunazo lugha ambazo bado zinakuwa na lugha hizi zina upungufu wa kimsamiati na istilahi. Kumbuka lugha ina sifa sita. Kwanza lugha hufaa huzaliwa kwanza, hukua kimsamiati, huweza kuathiriwa na mazingira, kuathiriwa na lugha zingine, lugha zote ni sawa. Lugha huweza kufa pale ambapo wazawa wake wanapungua. Hivyo basi lugha inapokuwa tunarejelea ule msamiati unavyojengeka kadri ya maendeleo katika jamii, pakiwemo teknolojia. Ili kukidhi upungufu unaotokana katika nyanja mbalimbali za maisha ya binadamu, tafsiri hufanywa katika lugha hizi ili kuweza kunufaika na ongezeko la msamiati na istilahi. Katika Kiswahili tumeweza kupata maneno kama vile tarakilishi kutokana na tafsiri ya Kiingereza kompyuta. Tunaweza kutengeneza neno kompyuta ambalo linaandikwa kama k, linaendelezwa kama k o m p ya u t, kompyuta. Kuna kule utandawazi. Hivyo basi tunaona fasihi ya Kiswahili pia imepata hazina kubwa ya vitabu kutokana na tafsiri za vitabu hivyo. Kwa mfano kuna Mfalme Edipode ambacho ni King Edipode. Kuna Shetani Msalabani, The Devil on the Cross. Hivi tunaona pia kuna zile tenzi zinazopatikana katika Kiswahili ambazo ni tafsiri ya Kiarabu. Kwa mfano Al-Inkishafi, al means the. Ukisikia mfano mtu anasema al-Shabab, al itakuwa inamaanisha the shabab, ambapo shabab inamaanisha the youth. Haya, ukija upate al-Inkishafi inamaanisha al the awake, the soul's awakening. Na hivyo basi tunaona tafsiri inakuza lugha katika kuongeza msamiati na lugha kwenye lugha lengwa. Katika somo lijalo tutaweza kuangazia historia tafsiri. Ungana nami hadi wakati huo. Kwaheri.